Kanisa, kuna mambo, kuna siri, kuna siri, kuna watu wanakusikiza vile unaongea na wanaangalia matendo yako, wanakuangalia, wanasikia vile unasema na wanaona vile unatenda. They are looking at those things, and the current world that we are, it is not just about saying. Baada ya kufanya mambo, kuna mambo mnene ananikosea, Mwangi ananikosea, Muridi ananikosea, na watu wanatazama. Sasa vile amekosewa atafanya nini? Na ameokoka na anasema neno la Bwana. Ndipo nasema kigeranio ni kigeranio. Gĩa kugeria atheru meke atĩa? There is a secret. There is a secret, Mchungaji George, behind beside preaching the word of God. Kuna siri ndani, kuna siri ya kubarikiwa, kuna siri nyingine. The Bible tells me it is not the strong, it is not the fastest who are winning the race. There is a secret. Hallelujah.
Amen.
Kuna siri, kuna siri pale. Kuna siri kali sana. Mwangi, tusomee ya kwamba Ecclesiastes 9 tukianza katika hubiri letu ya leo ambalo halitachukua muda mrefu sana. Kwa hivyo ni vizuri usikilize na ufuatane na sisi. Ecclesiastes, acha wafungue.
Tuthome Kohelethu 9.
Kohelethu 9. Ina Gĩthweri gĩtagwo atĩa? Muhubiri, na Kiingereza ni Ecclesiastes. 9 ngapi?
11.
11. Soma.
Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa.
Ehe, under the sun.
Ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya.
Hallelujah. Sikiza kanisa. Niangalie na usikize. Hiyo sio wao ambao hushinda.
Ĩĩ.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna jambo ambalo nimegundua hapa duniani ya kwamba even if they are looking focused, they have been told to focus. Na wamefocus, wanajua wanaenda wapi. They are ready for it. They know it. They are focused. They are not losing their focus. Na wameandika maono yao kwa herufi kubwa, lakini bado ikaonekana sio tu wale ambao wameandika maono yao kwa herufi kubwa ambao hushinda. Kuna jambo ambalo wamebakisha, na iko wapi? Iko katika mioyo yao. Kuna siri nyingine.
Oh yes.
Kanisa, there is another secret.
Oh yes.
There is something beyond being a coordinator. Sio tu kuwa coordinator. Ati Mungu hujui mimi nilikuwa coordinator. Mimi ndiye nilikuwa naongoza wazee na nikawekea pesa zao na sikuiba hata ndululu. Kwanza acha hiyo, hebu fungua hapo niletee hiyo screen kwa hapo. Bwana Wycliffe Adohe. There is another step higher than that. Praise the Lord.
Amen.
Kwina ũndũ ũngĩ, andũ arĩa mateng'eraga, wale ambao hukimbia sio ambao ama walio na mbio zaidi sio ambao hushinda mbio. Praise the Lord.
Amen.
There is a secret, and it's only you who can realize. I want to give an example of whoever brought us this. Alituletea hii. Wakati nilihubiri nikasema tuko na screen moja hapa, ingine upande ule, ingine kule mbele. Kuna mama ambaye alishikwa na roho wa Mungu na ikabidi lazima basi akatuletea screen. Hii ni how many inches?
I think 43.
Ĩranyita tondũ kĩũndũ gwa gwĩciria kũmĩinũkia gwakwa. Saa hiyo hiyo mũtanamenya. Ĩngĩingia kwangu saa hiyo hiyo nĩguo ndĩrecirĩtie atĩrĩrĩ, rĩu mũira mamenyete rĩ, ndũreke nyinũkie kwao gwakwa, tondũ gwakwa gũtirĩ na teno. Roho wa Ngai aranjĩra menyerera ndũgatuĩke ũ. No ainũkĩtie indo iria njega. Uza nĩainũkĩtie, aca kũrĩ wainũkirie indo iria, akiuga mbũri ici nĩcitigĩire cia kũrutĩra Ngai.
Saũlũ.
Rĩu tondũ nani nĩ ndĩ ndungata rĩ, na yahothwo kanitha-inĩ na nĩ ndungata yakorwo rĩ, rĩu ngagĩciria, rĩu reke ngwĩre, rĩu ũyũ nĩ arathimwo nĩ Ngai, ugai arathimwo.
Ĩĩ. Arathimwo.
Ugai Ngai amwĩke maũndũ mega. Praise the Lord. Ũyũ mũndũ ũmenyete kwĩna thiri ya to gũka kũina nyũmba-inĩ ya baba. It is not just coming to sing. There is a secret. Agathiĩ nduka-inĩ, akaruta ngiri ciake mĩrongo, akauga ndĩrenda ĩrĩa, na no gũkorwo ga gwake nĩ kanini gũkĩra gaka, na ndagũka nayo Sunday. Look at it. Kanisa, I'm telling you, there is a secret. Hakuji Sunday, niĩ nĩ niĩ ndĩroka kwanĩrĩra haha na ndiranĩrĩra nũ. Na ni smart TV. Smart TV nĩ kuga atĩa? Atĩ rĩu ĩno wenda gũthiĩ YouTube no kũhihinya. Wenda gũthiĩ Facebook no kũhihinya hau. Kevo uko wapi? Kevo atakuwa kigugu pale. Na tuona hapo. Yule Kevo, unajua ndiye anakaanga huku. Anafurahi sana. Bwana asifiwe. Mtu anaenda ananunua because he knows it is not just about singing in church. It's not about coming to church. It is not just about that. There is another secret. Hallelujah.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna siri nyingine, kuna jambo lingine ambalo umekosa na nikio tulete. That's why you've been calling the Lord, you've been asking, you've been praying for something. I want to tell you today, if you do the same thing, mogo, the same way, expect the same results. The same thing, the same way, accept the same results. Sometimes you have done something for a very long time. Umefanya jambo, umepatia mchungaji, asante. Mungu abariki huyu na amtendee yaliyo mema. May God bless her. Amen. You do the same thing, the same way, expect the same results. And that's why when we came here, we said we don't want vikundi. Kwa sababu we want to do the same thing in a different, we want to serve the God in our different way. Kwa sababu if you have those vikundi, then what you will have? Gakundi karia niko karutaga mbeca nyingĩ gũkĩra gaka, karia niko karutaga nyingĩ gũkĩra gaka, gaka niko athuri nĩo marigagia. Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Na ndio kwĩ maũndũ mangĩ behind the scenes which are being done. Bwana asifiwe. That's why you do something in a different way and then you experience the power of God. Hallelujah. Praise the Lord. I want to tell you, ambia mwenzako kuna siri. Mwambie kuna siri. Sio wale tu huimba sana hubarikiwa. Sio wale tu huhubiri sana hubarikiwa. Hallelujah. Kuna siri ya kukaa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na wewe uigundue hiyo siri. Ni chance, it's your chance now. It is your opportunity for those kids to tell you. Siri sio kusikiza mwalimu tu. Tulikuwa tunasoma na Maina hapa na tunasoma saa hii tuko Park University tunasoma. Na mtihani inakuwa ngumu sana wakati mwingine. Ngumu sana. Nakalia wanaume sana. Unajua wanaume na ni wazee na mtu amekaa hapo na sasa amekaliwa na hakuna kitu. Na ukipatikana ukiiba, university sio mchezo, ni counseling. Unaambiwa enda, you are not fit. Kwa sababu mwalimu aliniuliza, sasa mchungaji akishikwa akiibia mtihani ataambiwa aende akatubu wapi? Hii mchungaji apatwe akiibia nini? Ataambiwa aende akatubu wapi? So the right thing ni kumwambia you are not fit to be a mchungaji. Enda nyumbani. It's not simple. Lakini kuna siri katika kusoma kile kitabu na kuelewa. Kuna siri zaidi ya kushika tu. Kuna siri nyingine pale ambayo lazima uigundue. Lazima usome mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, ndio ukienda kwenye mtihani tayari umeelewa. Na katika ibada, katika kubarikiwa na Bwana, sio niwaambie hapa maneno ya kuwafanyia ati niwapake mafuta, niwafanye msikie vizuri, ati niwafanye tu niwaambie maneno hey, mtabarikiwa. Alafu nibadilishe sauti, si mnaelewa? Barikiwa, pokea, barikiwa ni Bwana, pokea, pokea, pokea. Shetani ashindwe. Ati niwaambie hivyo ndio sasa msikie vizuri. Na mioyo yenu najua itasikia vizuri sana. Mchungaji leo ametuambia tubarikiwe. Lakini mimi siwaambii hivyo. Sitawaambia hivyo. Mimi nitawaambia kuna siri nyingine. Haleluya. Zaidi ya kuandika maono yetu kwa jina la herufi kubwa, zaidi ya kuwa focused, there is something else that we call giant killers. This is a combination of several things for you to succeed. They don't try once. They are focused. What else do they do? They wake up early. They shout. They obey. Wakiambiwa kanisani ni saa 1, unapata kanisa imejaa. They obey. They are called giant killers. Ukiwauliza ma giant killers ambao walipata mabii hapa na ambao walikuwa wanainuliwa wakiwa na ma 400, they will tell you they are the secret. They wake up early. Wakati wengine wamelala, wao wameamka. Wakati saa 9 wao wameamka. Wakati roho, unajua ukiota na roho ya mbwa, hiyo ni roho ya umaraya, roho ya ukahaba. Ukiona mbwa katika ndoto, because dogs don't care. Zikipata hiyo kutaka kushikana, zitakuja mpaka huku ndani. They don't care dogs. Na zitakuwa nyingi, si ndio? Unazipata kwa crusade, mmesimama crusade, unazipata ziko hapo mbele yenu. That's a bad spirit. It's called a spirit of harlotry, ya umaraya, ya ukahaba. Na hiyo lazima itoke katikati yetu katika jina, ili baraka za Mungu ziingie. Haleluya. Katika kanisa hilo ni siri ambayo lazima kuna mambo itatoka. Lazima kuna mambo ambayo itang'olewa ili kuwe na ushindi wa Mungu. There is a secret behind it. Hallelujah. The Bible Inaniambia sio wale wenye mbio sana, na nimewaambia mfano, mkaona kombe akimshinda bwana nani? Sungura, kwa sababu sio wale wenye mbio sana hushinda mbio. Hallelujah. The Bible again tells me sio wale wenye nguvu, sio wale wenye nguvu. Kawaida ya maisha, kama ni huu ukuta, mimi nikiwa niko na mzee Kara na niko na Kariuki, simama mzee Kara, Kariuki, simama mzee, nikiwa na hawa na ninataka kubomoa huu ukuta, na niko na Diki Maishi kuja, na niko na Diki Maishi, na niko na Mureithi, hivi mnafikiria naweza chagua? Na niko na Karanja, Karanja hatuwezi muona vizuri sababu ameng'eria pale. Niko na hawa watatu na niko na hawa watatu, na ninataka kubomoa huu ukuta. Nitachagua akina nani? Akina Kariuki ama akina Mureithi? Acha nitachagua wale walio na wale ambao wanaonekana. Kwanza Karani kuifanya tu hivi, si ndio? Iende chini, si ndio? Kariuki ni kuigonga na mguu. Lakini nikiambia kina Mureithi waende hapo, sasa ninashindwa wataanzia wapi? Lakini kanisa kuna siri. Hallelujah. There is a secret behind it. Ukuta haubomolewi na wale ambao wako na nguvu. Asha, thingo cia mũtũrĩre karai athuri. Thingo cia mũtũrĩre itiramomorwo nĩ arĩa mena hinya.
Amen.
Hallelujah. It is not the one who looks strong. Ati mtu anasema Ati anagongesha chini hivi mnastuka. Ati mnafikiria aish, anaweka hapa mnaona kitu inaenda, ati mfikiria huyo ndiye atabomoa. Hapana. Na hivyo tu ndivyo wana wa Israeli walifikiria ya kwamba kwa sababu kuna watu ambao wako na nguvu, wale ndio wazuri wanaweza bomoa ukuta, lakini haikuwa hivyo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. There is a secret in the work of God. Mambo sio kupiga magoti tu kuomba. Ati utaomba sana. Wala watoto siwaambie waombe. Ona ciana citũ tucihoe. Tucihoe rĩngĩ nĩ kũhĩtũka kĩgeranio. Kuhoya tu gũtingĩtũma. Ndauga kuhoya tu, kuomba tu hakuwezi kufanya wapite mtihani. It's a combination of several things. You must make sure you are sick. Mungu anaangalia. Unajua Mungu anakuangalia Kara, akikubariki anaangalia roho yako. Utakuwa vipi? Kara ukiinuliwa kutoka hii ngazi upelekwe hii ngazi nyingine, itakuwa vipi? Utabadilika hivi? How will your life be from now? Kwa sababu tumekuimbia, umekuwa wewe ndiye mfalme. Toka hana nĩ twakuinira rwĩmbo rwega na watuĩka nĩwe mũthamaki. Twamwĩra ta thuraku thuraku. Mwathani agocwo. Our God is checking. Mungu anaangalia. Unajua Mungu anaangalia. Nikio lakora mzee kama huyu ameachwa. Mzee anaonekana mwenye nguvu, ameachwa hapo, hachukuliwi. Unapata Mungu amezunguka. Unashindwa Mungu anatafuta nini? Mungu anapita wazee hapo wako na nguvu. Unaona ameenda na huku nyuma. Ameenda na huku nyuma, anaenda kutafuta. Anatafuta mtu ambaye atasimama. Anapata kama mtu kingine kakonda, sijui watu wa konda. Kwani huko kuna watu wa konda? Anapata akatoto kama anasema haka ndiko. Brother yake anashindwa. Hai, kwani hauoni sisi wazee tuko hapa? Kwani hauoni sisi tuko na nguvu? Anasema huyu ndiye nimesema ataongoza. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu haangalii uso. There are people who look very beautiful here and very handsome, but God is not taking them. He's checking on something else. He's checking on the heart. Ukibarikiwa utakuwa vipi? Wewe tondu nĩ ũrenda kũrathimwo. Sawa, Kinyua, unataka kubarikiwa. Mungu anajua kuangalia. Ni kweli Kinyua nitambariki, lakini Mungu anaangalia beyond the blessings. Utakuwa vipi? Praise the Lord. And that's why I tell you, there is a secret behind. There is something beyond what you are seeing. Sio tu kubarikiwa. Kuna mtu hapa akipata gari, aki hamtaimuona hapa kanisani tena. Ndivyo? Mnajua hivyo? Kwa nini? Kwa sababu ndio anaenda Gishagi. Kwani utaenda Gishagi siku gani? Na hutaki kuomba ruhusa kazini. Si utaenda Saturday? Na kwa sababu ulienda ukapatana na mamako na mlichoka, utarudi lini? Sunday. Utarudi Sunday asubuhi. Hatuamke Sunday mapema. Na Monday to Friday unaamkaga mapema. There are people who are not in this church kwa sababu wamebarikiwa na gari. Do you know that? Kuna watu hawako kanisani hili kwa sababu Mungu aliwabariki na gari. They are very busy. They are very busy doing their own things. Kuna watu, yeah, mpaka Sunday wako busy. Kwanza wacha soko yetu ya Kihoya inakuanga ya Sunday. Soko ya Kihoya inakuanga Sunday. Na inashika. Watu wanatoka Nairobi wanaenda Kihoya kufanya soko. Kwa sababu watu wameachiliwa wakati huo. Watu ndio wamekushikana wakati huo. That is it. Si ndio Lilian? Hata Githurai ya Sunday. Hii Githurai sasa ukienda, ngoja nitamaliza kanisa mapema leo.
Pitie Githurai muone. Na Githurai nilipata vitu ziko rahisi sana. Sade kwanza, hey, unapata vitu unabeba, vitu za giri unabeba. So they are busy. But Mungu wetu anaangalia moyo. Hallelujah. Anaona huyu nitambariki na nyumba. Lakini watu wangu watapata nyumba ama watapata shida. Mungu anakuangalia. Sasa mimi na mimi pale naomba Mungu awabariki na manyumba zao. Mungu acha wao wakikodisha manyumba. Lakini Mungu anaangalia, George, unajua nikibariki mama mnene vile itakuwa. Haki, unajua watu vile watakuwa wakitusiwa. Haki George, siwache ningoje tu kidogo. Unajua watu vile watafungiwa hizo nyumba. Unajua vile watu watapata shida. Ngoja ningoje tu. Bwana asifiwe. God is able to check that. There is a secret behind it. Ukuta ukiwa mkubwa, haitakikani ati wale walio na nguvu. God is checking beyond that. Na ndiposa Mungu haiti wale walio na nguvu. Mwangi, tunaenda wapi? Mathayo ama ni wapi? Joshua ngapi? Joshua 6. Ukuta ndio huo wa maisha. There is a challenge in your life. Joshua 6. Twende pale tukimalizia sasa. Soma Mwangi, ngapi?
Some kuanzia 1.
Tuanzie 1. Joshua 6, ukuta wa maisha. Wewe uko na ukuta gani katika maisha yako? Unatumia mbinu gani katika kuubomoa huo ukuta? Bora hili kitambaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwangi, tuko pamoja?
Tuko pamoja, wacha
Joshua is in the Old Testament.
tusome ibuku rĩa Joshua 6:1.
Historical books.
Yes.
Joshua 6:1.
Na inasema hivi. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woimaga na nja, ona gũtirĩ watonyaga kuo thĩinĩ.
Hallelujah. Unajua maisha imekuwa challenge. Sasa baba, mama alikufanya hivyo? Sijali, si utakuwa sawa? Utakuwa sawa tu kabisa kabisa, utakuwa sawa. Si ndio? Hata umekuwa sawa. Ndio mtu anajuaga maji ni moto, inatishanga watu. Kwanza inatafutanga wale wanachezanga gitaa. Lakini Mungu atakuweka vizuri. Utakuwa msupa sababu ni mdogo. Kama ni mimi ningeugua ningekaa hivyo, lakini wewe utakuwa sawa. Si ndio baba? Na uendelee na kazi yako ya kuchezea gitaa. Mungu kumbuka huyo mtoto huwa anachezea gitaa. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Ni ukuta gani uko katika maisha yako? Hebu kifikiria. Unajua kila mtu ako na ukuta wake. And ni mbinu gani unaitumia katika kuubomoa? Unatafuta wale ambao wako na nguvu ama unatafuta akina nani? Unafikiria ni nguvu zako ambazo zitabomoa huo ukuta? Ũiru ũigana atĩa thĩinĩ wa ngoro yaku? Tarora ũiru harĩa thĩinĩ. Tarora ũngĩigua mũndũ nũĩ. Hebu niwaambie kitu moja. Unaona mkiwa mnakula story na mũtikamene tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Mkiwa mnakula nini? Uigue mwambĩrĩria story na mũndũ, mwanze story na mtu mwambie, he, na mimi nilinunua kagari. Ama umwambie mimi nilinunua kagari kana alafu usikie immediately anasema hata mimi. Ucio ni roho wa ũiru. Hata mimi nataka kununua, hata mimi aanze mambo ya hata mimi aanze mambo yake. Umenye ucio ni roho wake wa ũiru wa mũingĩra thĩinĩ ka. Na you be very careful from that point going forward. Mtu anakuambia, more mimi nataka kununua suti noma. Ingine niliona pale Isiri. Alafu usikie anasema hata mimi niliona ingine. Umenye ucio ni roho wake wa ũiru.
Awiru.
Na nĩ ũkuona andũ ma ona tathi ukie mũndũ story ũguo, ũngĩenda gũthima mũndũ kana arĩ roho wa ũiru, umwambie hivyo uone. The spirit ũiru thĩinĩ waku ũigana atĩa? Umetoshana kiasi gani? Ukuta huo ambao umejengwa unafikiria utaubomoa na nini? Maisha yamekuwa magumu, unafikiria utayabomoa na nini? Ukuta ulikuwa mkubwa. Mwangi soma moja tena.
Mũraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli,
Ukuta ulikuwa umefungwa kama vile amefungiwa, hawezi enda ng'ambo, anataka kwenda, anataka kubarikiwa. Shetani amefunga njia ya fedha ya nini? Endelea.
gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woimaga na nja, ona gũtirĩ mũndũ watonyaga thĩinĩ.
Look at the challenges which are in your life.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hajaweza. Unaombea bwanako, Mungu saidia ache pombe, huu Mungu asa, alafu akifika, unyuaga ta mwana, uikaraga ta mwana, ukuta Fikiria utaubomoa kwa nguvu zako. Ng'o! Huo ukuta unakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Huyo Bwana anataka kuona mapenzi ya juu sana. Akinya muciĩ e mũrĩu ethugumeire kamuruta nguo icio na ũkamwĩkĩra ingĩ njega. Ili muthuri waku nĩguo ndĩroiga na nĩ mũrebi, unamtengeneza. Akiamka ataangalia aseme, bibi yangu ananipenda, bibi yangu ako na mapenzi ya hali ya juu. Hata kama nilikuwa nimeanguka kwenye matope, alinichukua. Mimi ningetaka Mungu wa bibi yangu. Lakini wewe akifika kwako ni matusi, yanaanza kwa gate. Sitafungua gate. Unakunywa kama watoto. Si mlikuwa mnakunywa na watoto kwa rudhu sijui nini. Sitaifungua. Anarudi tena, ananunuliwa tena. Na wewe unakuja Wednesday tuombe. Na mimi tukiomba naona giza. Bwana asifiwe. Wewe unafikiria ukuta utabomoa kwa nguvu zako. Ukuta ulikuwa umeshika. Lakini tukaambiwa sio wale wenye nguvu ambao watabomoa huo ukuta. Sio wale wenye mbio ambao watabomoa huo ukuta. Kuna siri nyingine. Na tuendelee Mwangi.
Igĩrĩra iga atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩkĩmainĩ maku.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kanisa, nataka kuambia nyinyi, hii mioyo yenu imepeanwa katika mikononi mwangu. Na mimi nimeambiwa na Mungu kitu moja, niwaambie ukweli. And the truth will set you free. Kasichana, lazima nikuambie ukweli. Nikwambie, ukiona mambwa, huo ni roho wa ukahaba. Na ukiwa na roho wa ukahaba, huo mwanaume ambaye mko na yeye hatakuoa, hatakutupa, utashangaa. Na huyo mwingine hatakuoa, atakutupa, utashangaa. Na huyo watatu atakuachia mtoto. Na akikuachia mtoto, kwanza shida itaanza hapo. Kwa sababu wakati unatafutia kale kwa kwanza, utapatiwa kangapi? Kapili. Hiyo ndio trend. Na lazima nikwambie ukweli, na nisipokuambia ukweli, kwani na mimi ni mchungaji wako, nani atakwambia ukweli? So I want you to be tough. Simama, mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kama unanitaka, ngojea tuoane, ngojea tufanye harusi. Na unangojea, na wakati huu unafika. Mama, nataka kukwambia hiyo biashara unafanya, hiyo biashara ya kujaribu hapo kuchanganya changanya, unaweka mkebe, mkebe inagongwa na hapa nyuma. Mbona unajua vile mkebe inagongwa na hapa chini? Mkebe inagongwa kwa 10. Kama leta hiyo kofia. Nani amekuja na kofia kanisani? No, ukiona na kofia kanisani. Ndiki maishi. Ina kofia ni yako. Ya, ni ama ina maina. Hii kofia ni yako. Unakuja na kofia kanisani. Eh? Mko poa? Mko chonjo? Bwana asifiwe sana. Nakaa soko. Ili kanisani lazima nimheshimu Mwenyezi Mungu. Mama, wacha nikwambie ukweli na sitakuficha. Huo mkebe na unajua uko wapi na umeugonga na hapa chini. More unagonga hivi mkebe. Nagongwa hivyo. Mkebe upande wa chini. Nagongwa hivyo. Kasa there is no blessings in this kwa sababu unanyang'anya. Hapa hii mkebe umegonga upande wa chini, umefinya ndani. Hakuna baraka. Unawekea mtu waru. Halafu akienda kwake anashangaa. Unajua ilifika wakati mmoja, wakati sukari ilikuwa inapimwa, wakati sisi wakati wetu tukizaliwa sukari ilikuwa inapimwa ukiwa wapi? Hapo. Ikafika wakati mwingine sukari haipimwi ikiwa hapo. Sasa siku hizi tunaipataka ikiwa nini? Kwa duka display. Kabla huo wakati ufike, mama yangu kuna mahali alikuwa anajua kikombe fulani. Nikileta kilo moja niweke kwa hiyo kikombe lazima ijae. Anakutuma kwa duka, unaenda unakuja naye. Unasikia akisema na hiyo sukari haikufika kilo moja. Kwa sababu wakati wa kupima unatoanga kadogo. Na unajua katika gunia moja ukitoa kadogo kadogo, ukitoa kadogo kadogo inafanya nini? Inakuwa kilo nyingine moja ama mbili ama tatu. Si ni kweli? Hilo jambo halina baraka. Ũndũ ũcio ndũrĩ na kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũkũgĩa faida, utajiona uko na faida, manake ukiwa umeroga hivi, badala ya waru 10 zinaweka waru 5. Si utapata faida? Lakini hilo jambo halina baraka. There is a secret behind doing business. Do the right thing. God is going to bless the rest. Hallelujah. Fanya jambo ambalo linastahili kufanya. Mungu atabariki hayo mambo mengine. Praise the Lord. Kofia inaachwa nje ya kanisa, lakini ni vizuri hujavaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kupoa ni yako.
Nani agosha? Praise the Lord. Kuna mchungaji mmoja alitoka kanisa sababu ya kofia ambayo nilikuwa nimekuja nayo. Unajua? Wakati mmoja katika kesha, nyinyi hamkumbukangi, niliitishwa kofia alafu ikaleta shida sana. Mnakumbuka? Kofia nilikuwa nakuja nayo, sasa ikaitishwa, akapewa, akaambiwa sijui avae, akakataa. Mambo yake ikaanza hapo. Lakini naye Roho wa Mungu ni nani? Anaziona kofia zikiwa chini ya kiti kule. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Church, I want to tell you the truth, and the truth will set you free. Hallelujah. I want to tell you the truth ya kwamba ukuta hautabomolewa na wale wenye nguvu. Ukuta katika maisha, ukuta wa pesa ambazo zimetukalia sana, hautabomolewa na wale wenye nguvu. Yoshua akaambiwa, sasa kuna ukuta mbele yenu na sitakutumia wale wenye nguvu. Soma Mwangibini.
Igĩrĩra atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ta rora, itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko nĩndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku, hamwe na mũthamaki warĩo o na njamba iria irĩ hinya ciarĩo.
Aha. Aha. Aha.
3. Na nĩ gũthiũrũrũka mũkarĩthiũrũrũka, andũ anyu othe a ita marĩthiũrũrũke rita rĩmwe.
Hallelujah. Watu wa vita kanisa ni wale watu huomba. They do the right thing. Na wale ambao huongoza katika kufanya hilo jambo ambalo linasema ni hawa wako hapa mbele. Manake mridi, wakati laana itakuja ya Mungu, wakati judgment will come, it will start from when judgment comes, itaingia mbio ikuje hapa. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Mwangi, unajua mahali Biblia inasema hivyo? Wapi hapo?
Ezekiel
Ezekieli, soma. Ya kwamba judgment is coming. Go and punish them and start from the altar. Wale wakaambiwa, endeni katika ukuta na mzunguke huo ukuta, na watakao kuwa wameongoza ni wahubiri. Sasa judgment is starting from there. The people not to do evil things are here. They start from here. Alafu na nyinyi kwa macho zenu, sio kwa masikio, kwa macho zenu muone vile wanatenda na nyinyi mtende kama wao. Soma mchungaji, Ezekieli.
Tuthome Ezekieli 9 tuthome 6 rĩga atĩrĩrĩ,
Soma, andika tu mshirika, usijali. Ezekieli 9 kuanzia 6 kuanzia 9 kuanzia 6.
6 9 kuanzia 6 ĩyo.
9 kuanzia 6. Soma.
Ũragai o kũũraga biũ athuri na anake na airĩtu na twana tũnini ona andũ a nja.
Ua kabisa wazee, vijana na wasichana, wala watoto wadogo, hata wala wanawake.
No rĩrĩ, mũtigathengere mũndũ ona ũrĩkũ
Lakini msiachie mpaka nani?
ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu, na mwambĩrĩrie handũ haha hakwa haamũre.
Yule ambaye amewekwa alama. Na mwanze hado haha hakwa hamule.
Nao makĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo.
Kabuta, judgment is starting here. Usifikirie ati ya kwamba Mungu atakapokuja punishing people kwa sababu ya yale mambo mabaya atafanya, atufikirie kwamba Mungu ataanza huko nyuma. By the time afike hapa tutakuwa tumerepent. Hapana, Mungu anajua anaanza wapi, kwa sababu by the time afike kule wale watakuwa wamerepent. Niwe already wewe na ma, already when you had uhoro wa ma, you have already been given the truth. Kwa hivyo that's where the judgment is starting here. When we are saying stop sinning, it should start from here. Kana utakuwa number 2. Acha kusema hapo, sema hapa. Unasema hapo nini na unanipoint mimi? Kwani wewe sio mzee na uko mbele? Yaani unasema hapo na unapoint hapa mbele. Ewe. Judgment is starting from where? Here. Kama number 2. Tukiteremka hivyo. Tukiteremka hivyo so that by the time yule ambaye aliokoka jana afikiwe kule nyuma, ambaye amefika akiwa amechelewa, by the time afikiwe atakuwa ameona kama mchungaji amefanywa hivyo, mimi nitafanywa aje? Even for wale watu hupigana, huanza na nani? Shetani huwa anatafuta nani? Kichwa. Mchungaji. Shetani huwa anatafuta mchungaji wa kondoo ili nini? Agonge zote zitoke huko. Lakini akianza kule nyuma, the effect is not felt. Mchungaji, mimi naweza simama hapa niambie Mungu usiue, Mungu usimalize. Kukipatikana kamoja hapa, Mungu utaua. Si mnakumbuka? Kukipatikana wawili, Mungu utaua. Kukipatikana watatu, lakini Mungu akianza hapa ndivyo. The judgment is starting from here. Nene, hata kama wewe ni kijana, judgment is starting. No nginya ũngĩhinga maũndũ marĩa wĩkaga, no nginya ũngĩkinya, no nginya ũngĩmenya niĩ ndĩ mũtungatĩri. I am a servant of God. I must live so that those people will see the way you are living and admire to come here in the mighty name of Jesus. We are together for the Lord. Bwana asifiwe. Watu watakuona vile.
Unaishi na watapenda na watampenda Mwenyezi Mungu. Utapata ya kwamba wataendelea kuingia, wanaingilia kwenye madhabahu, huyu anaingia, huyu anakuja mbele, huyu anakuja, anapenda yale mambo yanafanyika kwenye madhabahu. Kwa hiyo judgment is coming and it's coming from the altar. It will start from the altar. So if those who are supposed to obey are number one to be at the altar. Hata wakati wa kubomoa ukuta, ona hĩndĩ ya kĩrathimo, mũtigĩcirie Ngai akwambĩrĩria kũrathima na kũrĩa kĩanda. No, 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 no. He will start from here. Mahali ataanza judgment, hapo ndipo ataanza baraka. No nginya Ngai angĩndathima nigetha njuge atĩrĩ, ndathima, ndathima na ndĩikaraga ta mũndũ. I must, Ngai no nginya, you know, God does not have a choice in that. He must bless me. Niongee kutoka asubuhi mpaka jioni. Alafu wewe ujaribu kidogo, usikie umeongea 1 hour. Upende kupenda ile mambo inafanyika hapa, ili you come nearer to serve the Lord. Praise the Lord.
Amen.
I must dedicate myself. Siwezi waambia nifike saa 1 alafu mimi nisifike saa 4. It can never happen. It must start from here. Serving the Lord must start from here.
Yes.
Tukisema ni kuhubiri neno, tukisema ni kitabu cha Borunesh, it have to start here.
Yes.
Sawa? Tukisema ni kuje kanisa litajengwa na kina nani, they want to see us tunajenga vipi? Alafu twende. Kara mnajenga vipi? Alafu twende, alafu by the time tufike pale utapata mtu ambaye atatoka huko nyuma akuwe number 1 here. Kwa nini? Kwa sababu ameona vile mmejitolea. Praise the living name of the living God. Bwana asifiwe. Kuna siri kanisa. Kuna siri zaidi ya kukuja hapa kumwimbia Mungu, zaidi ya kuomba, zaidi ya kukaa vipi, kuna siri nyingine. Mwangi malizia. Sasa turudi kule, wachana na huko judgment inaanza. Turudi kule kwa ukuta ukibomoka. Nikimalizia.
Mbili inasema hivi. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ta rora, itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko nĩndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo o na njamba iria irĩ hinya ciarĩo ithatũ. Na nĩ gũthiũrũrũka mũkarĩthiũrũrũka andũ anyu othe a ita mathiũrũrũke rita rĩmwe. Naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ matandatũ.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Igwe. Hawandikitwo ibuku rĩaku rĩandĩkĩtwo nĩ kũrĩtindĩka mũkarĩtindĩka. Hebu soma vizuri, yako imeandikwa aje?
Nanyi mtauzunguka mji huu.
Na katika Kiingereza nani yako nayo ya Kiingereza inasema aje?
You shall march around the city,
You shall march around the city.
all you men of war.
Marching, just marching around the city. Sio nguvu mle, sio kusukuma, sijui kama kuja hapa. Kuna kusukumana, unajua hivyo, weka hizo chini. Kuna kusukumana, tulikuwa tunasukumana hivi. Sio kusukuma. Are we there? Sio kusukuma, hapana, it is marching around. We are marching. Hallelujah. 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 Around it. We are just marching.
Just marching.
Just marching. Kuna siri kubwa sana. Katika kushindana katika mbio kuna siri.
Oh yes.
Katika kushindana katika nguvu kuna siri.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna siri ndani pale. Katika kubarikiwa na Mungu kuna siri. Nasikia mpaka naona sikio inatingizika. Kalia pale papa. Kalia hapo. Praise the Lord. Ukitaka kwenda Qatar kuna siri. You must listen. Number one, you must know I am focused. Number two, I want to go to Qatar. Number three, mimi nashindaga hapa kanisani na gadi vitu za kanisa na lazima nifanye hivyo hata silipwi, lakini Mungu atanibariki. Kuna siri pale. There is a secret behind that. Mimi ni wa kuamka saa 9. Mimi ndiye tu niko opportunity ya kuamka saa 9 kuja kwenye madhabahu kupiga magoti. Kuna siri papa pale. Watu katika kubarikiwa kuna siri. Kwa nini ikue Kimani anakuja hapa, anakaakaa, anabarikiwa, ako Qatar. Na wewe uko hapa sasa utabarikiwa uende Qatar. Wale wanakuangalia, utapata kuna mtu ambaye atakuja kukaa kanisani sababu anafikiria mtu akija kanisani anaendaga Qatar. Mtu akija kanisani anaendaga ama anaendaga nje, nchi za nje, because you are living in a certain way. Praise the Lord. Kanitha kwina thiri. Thiri to kuhoya rabakantarara. Kuri andu mahoyaga uguo na ni aici. Nikuo niguo? Kuri andu tiguo? Kuna watu atasiroli. Kuna mama mmoja ambaye tulikuwa tunaomba naye wakati mmoja. Na huyo mama tulikuwa tunaomba naye vizuri sana. Hey, bana, mimi hata sikuwa nafikiria anajua kuomba. Sasa tulikuwa tunaombea mzee alikuwa amepata accident. Sasa tukienda kuomba na tulikuwa kanisa tofauti, ni wa kanisa fulani sio wa kanisa hili.
Lakini nilikuwa sababu mzee nilimjua, tulikuwa tunaenda kuomba. Sasa tukiomba, kai anaomba machozi natoka kama zinatoka na mpaka mimi nashindwa. Unaona mtu anaomba 1 hour, 2 hours, 3 hours non-stop. Kai na niyo hiyo dakika 15 amen. Ndio ngorire. Sijui kama ushaienda mahali kama hapo mpaka unashindwa kama umeokoka. 3 hours na unajua mmeshikana mikono. Kwa hivyo hakuna mahali unaenda. Weka there. Kariuki. Hakuna kitu utafanya na umeshikana mikono. Unajua mnaombea mtu na huyo mtu alikuwa ameumia kwa sababu hakuwa anaongea. Charity anamjua. Tunashikana mikono. Mama, na unajua huwezi jipanguza jasho, huwezi jipanguza kamasi, huwezi. Sasa amemwagikiwa, nguo imekuwa weti, imeroa maji. Aya, mimi naangalia jicho hivi bado naanza tena. Eni ukambĩrĩria rĩngĩ, magathira, ukambia rĩngĩ, magathira, ũgakira rĩu. Unamanyamaza tu. Ũgakora nĩ wacũnga na wokĩra. He! Mimi, unajua mimi nikashindwa sana. Kwani niko wapi? Nikashindwa kama nimeokoka. Baada ya siku chache, mtu mmoja akaenda kutembea kwa huyo, akampata sana, akampata ndani ya nyumba. Kama yule mama ambaye alipatwa. Mnakumbuka mama alipatwa? Akapelekwa kwa Yesu. Huyu mama tumempata? Huyu mama tumempata? Ni ndaigua ndekaga matũ ũguo. Tondũ ndirona tarĩ guo ndĩraigua, ta matiũĩ ũrĩa marauga. Ngoria rĩngĩ na rĩngĩ, ng'ania ĩĩ, akorwo ĩĩ, nyũmba ĩĩ, kwene ĩĩ. Ti arĩa me ihenya mahotanaga kĩ? Ti arĩa mena icoka. It's not. It is not. It is not. I tell you the truth. Kwĩna thiri gũikara thĩinĩ wa Mwathani. Hallelujah. Kanitha kwĩna thiri nene mũno gũikara thĩinĩ.
Amen.
There is a secret behind it. It's only if you choose yourself, you decide, and Mungu na yeye, unajua Mungu haangaliangi wa maina. Your beauty is nothing before the Lord. Your handsomeness is not nothing before the Lord.
Sure.
God is able to check the heart. Mungu anakuangalia, anaona huyu nikimbariki itakuwa vipi. Hallelujah.
Amen.
Na mimi nishaikutana na watu, kuna wengine mwingine anawajua. Tukiwa kwa gari mtu ananiambia, hebu leta kalamu, leta kalamu, leta kalamu, spirit speaking, leta kalamu, leta kalamu haraka, anachukua kalamu, leta kalamu haraka, nampatia. Sasa hivi natafuta kalamu mpaka kwa kalamu kwa mpaka kwa matatu. Anaandika madhogodhanio hapo, anaandika madhogodhanio, ananiambia ni roho anampea wimbo, alafu anaanza kuimba. Anaimba wimbo inamalizika. Gai. Sasa hivi tuko kwa gari, mimi nashindwa. Wakati ananiambia spirit speaking, I'm looking for the spirit of God to speak to me and I can't see anything. Na anaandika madhogodhanio hapo, alafu anaimba wimbo. Tukifika mahali anaendelea kuimba. Sasa mimi nashindwa. Kwani mimi nimeokoka? Kwani mimi wa shetani? Nasemanga nimeokoka. Unajua the way you check yourself. Mpaka nauliza wengine, mtu anajua ngaje ameokoka? Kwa sababu sioni huu roho akiniongelesha. Baadaye huyo huyo anaandika hizo vitu. Kumbe ni karakara anafanya tu. Kumbe ni mambo ya kishetani. It is not by the might, it is not by the power, it is by the Spirit of God. Seek ye the kingdom of God and all the other things will follow you.
Hallelujah. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Tafuteni uso wa Bwana, tafuteni uso wa Bwana na mambo mazuri yatawafuata. Ukuta ndio huo, sio nguvu, sio kusukuma. Haambiwi atafuta watu wa kusukuma.
Just marching.
It is marching around.
You march around the city.
Siku ya kwanza, na nani wameongoza?
Makuhani.
Mwingine ni wameongoza?
Mzee wa kanisa makuhani.
Makuhani ndio wameongoza katika ibada, katika kutenda wema, katika kusimama vizuri. Itaanza na sisi. Mimi itaanza na mimi. Nisimame vizuri. Mridia niangalia aone vile nimesimama, asimame. Mwangi asimame. Munene asimame. Irungu asimame. Dick Maisha asimame. Wazee wasimame. Kwa sababu wanaona kama mchungaji amefanya hiyo step na mimi si nifanye kadogo.
Kado.
Wakaambiwa soma mahali wazee wanaambiwa waongoze.
Tuthome Joshua 6 mweri wa 4 iga atĩrĩrĩ, na athĩnjĩri Ngai mũgwanja matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Ngai.
Athĩnjĩri Ngai mũgwanja matongorie ithandũkũ rĩu rĩaũ.
Rĩa Ngai.
Ithandũkũ rĩa Ngai rĩkoragwo na kĩ? Na maathani. Yes. Koragwo na maathani. Coordinators, you must lead. Muongoze with the Ark of the Covenant.
Na iko wapi sasa? Imeandikwa wapi? In the New Covenant. Where are they written? Kuna sanduku ambayo tutabeba hivi?
Hapana.
Ni nini? Iko wapi? Imeandikwa wapi?
Kwa roho zetu.
Kwa roho zetu. Inasemekana tuongoze sisi. Sisi ndio ambao tutaongoza pale mbele. Sisi ndio ambao tutaongoza kuonyesha watu hivi ndivyo mtu akikosewa, watu wakisema mambo mabaya yako, hivi ndivyo utakavyofanya, hivi ndivyo utakavyoenda. Wakati huo sasa Mungu ndio atakupigania.
Amen.
Utasikia wengine wanasema,
Hallelujah.
oh, nilinajisiwa, sijui na nani, sijui na nani. Uko kando, Mungu akikupigania tu huko, lakini wewe hauko wapi?
Hauko hapo.
Hauko hapo. You will not be involved. Utakuwa tu ukisikia, oh, ati nani amesema nani, amenajisiwa na nani, ati ndugu yake, gai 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 gai. Lakini nani anakupigania? Ni Mungu. It is away from you. It is a distance from you. What have you done? Kwa sababu washirika wametazama, wanaangalia mchungaji atafanya nini wakati atagongwa na mreithi, na mreithi aondokee. Unajua kuna design nyingine mtu anagongagwa hivi.
Kimwagi. Yaani kiwe. Kwenda kugutha ndĩrĩgi.
Hebu wewe unaona vile iko. Unajua watu wengine wanakuanga, unaona hiyo kamera vile inakuanga.
Ona gĩkĩ mani.
Amefanya nini?
Ananigonga bwana.
Nasikika vizuri. Hebu rudia mbele tena.
Hebu kuja hapa tuvae nini?
Hapana, sitaki. Watu wanaangalia more. Utafanya hapa. They are looking. They are very sensitive. Gari imekuingia mbele. Vua! Na wewe ndiye mchungaji. Na wakati mwingine ni mshirika. Na wewe hujui ama mshirika ako hapo ka? Anataka kuona utasema nini. Sawa, Wanaangalia na wakijua hawatakwambia, lakini wamelearn something. Katika kubomoa ukuta inasemekana nani waanze? Makuhani. Waanze na nini? Na the Ark of
Covenant.
Katika mioyo yao wao wanatimiza. Mzee, ukiwa wewe ndio unaongoza wazee wale, kutatokea mzee katikati yenu kugeka ya muduka mwamurania
Mukagĩa na ũũgĩ mũtikana.
Akitokea moja, wote watakuangalia utafanya nini, kwa sababu huyo amekwambia hivyo. Hivi ukipita mtihani na yeye Mungu anakuwekea tick, nayo mambo yako yanakaa sawa. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika familia yenu ukienda huko kuna mambo ambayo yatatokea. Ndugu yako ama dada yako atasema kitu na atakuelekeza wewe. Lakini wale wengine wanataka kusikia utasema nini. Ukisema kitu upite mtihani, Mungu anakuwekea tick tick. Nakuja umepita mtihani. Praise the Lord.
Amen.
Katika kubomoa ukuta kanisa, nataka kukuambia kuna siri. Ambia mwenzako kuna siri.
Kuna siri.
Kuna siri.
Kuna siri.
Mwambie do the same thing. The same way you get the same results.
Same way get the same results.
Weke uko ũguo ũreka o ũrĩa ũrekĩte ira aja noyo.
Ũrĩa
To be the same answer. Ulipata 430 baada ya nini? Baada ya kusoma asubuhi na jioni. Na sasa hivi unasoma asubuhi na jioni. Utapata ngapi? 430. Mlikimbia na Moraini akakushinda na sasa hiyo ulikuwa 70 kilograms na sasa hiyo uko 75 Ukikimbia vile tu ulikimbia atakushinda hata zaidi. You must employ a different thing. Ujue mkianza bio weka mguu enda mbele. You change the style, isn't it? Change your what? Change the style. Kuwa na akili nyingine, ujue nimekuwa nikiomba hili jambo, no kuhoya hoyaga, no kuhoya hoyaga, no undu no gutiri ikinya, oya ikinya, oya ikinya.
Oya ikinya nĩũkũrathimwo.
Haleluya. Mundu mungi ndenda kwendia waru, niĩ nyendaga kwendia waru, niĩ makwenja mingi, kwanja serious. Serious zinashikaga sana, nataka kuuza na no kuga ugaga naki? Turaugaga ũguo no gũtirĩ hĩndĩ kendia. Thiĩ nduka-inĩ, gũra ngonia ya mbere. Wambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kwendia. Oya ikinya wone Ngai ũrĩa gwĩka, ũcoke ũcihoere, wĩre Ngai nĩ ndarathime wĩra ũyũ wakwa, moko maya makwa, we will see what God can do for you. Praise the Lord. Alafu ucoke ngoro yaku, thuthuria Mũrungu.
Ngoro yakwa tondũ nĩwanjũmbire na
Oh, Wewe hauko wapi?
Hauko hapo.
Hauko hapo. You will not be involved. Utakuwa tu ukisikia, oh, ati nani? Amesema nani? Amenajisiwa na nani? Ati ndugu yake. Gai, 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 gai. Lakini nani anakupigania? Ni Mungu. It is away from you. It is a distance from you. What have you done? Kwa sababu washirika wametazama, wanaangalia mchungaji atafanya nini wakati atagongwa na muriithi. Na muriithi aondokee. Unajua kuna design nyingine mtu anagongagwa hivi.
Kimwagi. Yaani kiwe. Kwenda kugutha ndĩrĩgi.
Hebu wewe unaona pale hivi. Unajua watu wengine wanakuanga, unaona hiyo kamera vile inakuanga.
Ona gĩkĩ mani.
Amefanya nini?
Ananigonga bwana.
Nasikika vizuri. Hebu angalia mbele tena.
Hebu kuja hapa tufanye nini?
Hapana, sitaki. Watu wanaangalia more. Utafanya hapa. They are looking. They are very sensitive. Gari imekuingia mbele. Vua! Na wewe ndiye mchungaji. Na wakati mwingine ni mshirika. Na wewe hujui ama mshirika ako hapo ka? Anataka kuona utasema nini. Sawa, Wanaangalia na wakijua hawatakwambia, lakini wamelearn something. Katika kubomoa ukuta inasemekana nani waanze? Makuhani. Waanze na nini? Na the Ark of
Covenant.
Katika mioyo yao wao wanatimiza. Mzee, ukiwa wewe ndio unaongoza wazee wale, kutatokea mzee katikati yenu kugeka ya muduka mwamurania
Ukagĩa na ũũgĩ mũtikana.
Akitokea mmoja, wote watakuangalia utafanya nini, kwa sababu huyo amekwambia hivyo. Hivi ukipita mtihani na yeye Mungu anakuwekea tick, nayo mambo yako yanakaa sawa. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika familia yenu ukienda huko kuna mambo ambayo yatatokea. Ndugu yako ama dada yako atasema kitu na atakuelekeza wewe. Lakini wale wengine wanataka kusikia utasema nini. Ukisema kitu upite mtihani, Mungu anakuwekea tick, tick. Ukuja umepita mtihani. Praise the Lord.
Amen.
Katika kubomoa ukuta kanisa, nataka kukuambia kuna siri. Ambia mwenzako kuna siri.
Kuna siri.
Kuna siri.
Kuna siri.
Mwambie do the same thing the same way, you get the same results.
Same way, get the same results.
Weke uko ũguo ũreka o ũrĩa ũrekĩte ira aja noyo.
Ũrĩa ũrekĩte ira.
To be the same answer. Ulipata 430 baada ya nini? Baada ya kusoma asubuhi na jioni. Na sasa hivi unasoma asubuhi na jioni. Utapata ngapi? 430. Mlikimbia na Moraini akakushinda na sasa hiyo ulikuwa 70 kilograms na sasa hiyo uko 75 ukikimbia vile tu ulikimbia atakushinda hata zaidi. You must employ a different thing. Ujue mkianza mbio weka mguu enda mbele. You change the style, isn't it? Change your what? Change the style. Kuwa na akili nyingine, ujue nimekuwa nikiomba hili jambo, no kuhoya hoyaga, no kuhoya hoyaga, no undu no gutiri ikinya, oya ikinya, oya ikinya.
Oya ikinya nĩũkũrathimwo.
Haleluya. Mundu mungi ndenda kwendia waru, niĩ nyendaga kwendia waru, niĩ makwaja mingi, kwaja serious. Serious zinashikaga sana, nataka kuuza na no kuga ugaga naki? Turaugaga ũguo no gũtirĩ hĩndĩ kendia. Thiĩ nduka-inĩ, gũra ngonia ya mbere. Wambĩrĩrie gwĩka atĩa? Kwendia. Oya ikinya wone Ngai ũrĩa gwĩka, ũcoke ũcihoere, wĩre Ngai nĩ ndarathime wĩra ũyũ wakwa, moko maya makwa, we will see what God can do for you. Praise the Lord. Alafu ucoke ngoro yaku thuthuria